Hii ni Lumen TV, tunakuletea matangazo haya moja kwa moja kutokea Arusha, Tanzania. Nakwambia karibu sana katika kipindi cha Hello City, sehemu maalum kabisa ambapo utasikia uchambuzi wa magazeti, lakini pia utaweza kusikia uchambuzi wa habari za michezo moja kwa moja. Kabla hatujaanza uchambuzi wa magazeti, ni kualike kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Andika Lumen TV TZ kisha like. Lakini pia usiache kutufuatilia kupitia Lumen Online TV kupitia YouTube, pale utakutana na habari zetu mbalimbali pamoja na vipindi vyetu vizuri sana vilivyopikwa vikapikika. Mimi ni Beatrice Chalange, tunakuletea kipindi cha Hello City, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu pia.
Mimi ni Desderi Charles, niko hapa kwenye Hello City pamoja na Beatrice kwa ajili ya kukujuza mengi ambayo yameweza kujiri kwa siku ya leo kwenye kurasa za magazeti.
Na moja kwa moja kwa kuanza uchambuzi wa magazeti yetu hii leo, ikiwa ni tarehe 16 Januari 2023, mkononi mwangu ninalo gazeti la Mwananchi Tanzania. Kichwa kikubwa kilichopewa kipaumbele anasema rungu la Samia, hofu serikalini. Baada ya kukamilisha safu ya uongozi CCM, hofu yazidi kutanda serikali kutokana na ahadi ya kupata watendaji wanaoendana na kasi yake. Habari zaidi utapata katika ukurasa wa ndani. Lakini pia DCI DPP kortini kwa kushambuliwa kupotea watu hao. Okay, habari nyingine anasema sintofahamu anayedaiwa kupigwa risasi huko Moro. Hizi ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi.
Lakini kuna habari nyingine hapa kurasa za juu kabisa, Chadema kuzindulia mikutano Mwanza ikiwa na hoja 10. Hoja hizo zinasubiriwa sana baada ya kitambo kidogo kuzuiliwa hii mikutano ya hadhara na tayari wameshaweza kuruhusiwa.
Yeah.
Habari hii utaikuta ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe kurasa za mbele kabisa hapa, watoto wafundishwa kulawitiana shuleni na wahusika wakuu watajwa butwa mkoani hadi wizarani. Habari hii unaikuta ukurasa wa 4. Watoto wanafundishwa kulawitiana. Naona ama kweli dunia inaelekea pabaya.
Mashuleni.
Lakini habari nyingine ni hii hapa, Chadema kuanza na hoja 10 za mikutano ya hadhara. Habari hii imejirudia kwenye gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine, nauli mpya dati kuanza rasmi leo. Habari hii utaikuta ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine hii huku, wadaiwa kuua wake zao kisa wivu, mmoja anywa sumu baada ya kuua. Habari hii utaikuta ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe.
Naam, ninalo gazeti la Uhuru. Habari ambayo imepewa kipaumbele anasema kishindo kingine sekta ya elimu. Rais Samia apongeza Watanzania waliong'aa nchini Uswizi. Lakini pia anasema Ummy aagiza JKCI kutatua tatizo la moyo kwa watoto. Huku habari nyingine hapa anasema safu mpya CCM yakosha wakongwe. Mwalimu madrasa mbaroni tuhuma kubaka watoto.
Habari hizi zinajirudia sana kwenye swala la haki za watoto na namna watoto wanadhalilishwa, hasa tukiangalia wanafundishwa kulaitiana, huku mwalimu madrasa mbaroni kwa tuhuma za kubaka watoto. Kurasa za nyuma gazeti la Uhuru, ni kisasi heshima Yanga na EFFC.
Watoto.
Habari hiyo utaikuta kurasa za nyuma gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine, mdomo sababu Mandonga kushinda. Mandonga ameweza kupeperusha bendera ya Tanzania huko Kenya, japokuwa kulikuwa na sintofahamu baada ya matokeo kutangazwa kabla hajacheza. Na baadhi ya mitandao na tayari wameweza kuomba radhi kama Jamii Forum na wengine ambao waliposti kwamba ameshapigwa, kumbe bado hakuwa amepanda kwenye pambano, lakini mdomo wake unamsaidia kwa sababu mpinzani anakuwa na wakati mgumu kabla ya kukutana naye, na aina za ngumi ambazo alienda nazo, anakuambia anakuja na ngumi kutokea Ukraine, yani katikati ya Ukraine na Urusi hapo katikati ule mlipuko ndo ngumi ambayo ameenda nayo Kenya, na imempa mafanikio makubwa kwa kumpiga bondia yule ambaye alikuwa anapigana naye, na Watanzania tumefurahia kwa hilo.
Yeah.
Nishike gazeti la Habari Leo kurasa za mbele, miradi ya kimkakati uchumi mambo safi, meli zinazohudumiwa TPA zaongezeka, watalii wafurika, lakini maji mita 111 yajazwa bwawa la Nyerere, majaribio CGR mwezi ujao. Habari hii utakuta kurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini waliofaulu mitihani ama mtihani wa marudio la darasa la 7 waitwa shuleni leo.
Okay.
Habari hii utaikuta ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini nauli mpya mwendokasi kuanza leo. Habari hii utaikuta pia ukurasa wa ndani wa 17 gazeti hili la Habari Leo. Watano wafa ajalini huko mkoani Kilimanjaro. Lakini Samia apongeza vijana kung'ara ubunifu duniani. Habari hii kwa ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Na mbolea bilioni 209 yasambazwa kwa wakulima. Habari hii iko ukurasa wa 4 gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine ambayo tunatamatisha nayo basi ni hii hapa, CCM yapongezwa uongozi mpya NEC, ambayo habari hii utaikuta ukurasa wa 3.
Naam.
Naam.
Gazeti la Majira, habari kubwa anasema mikutano Chadema kuanza kimkakati, kubebwa na ajenda zaidi ya 10 kanda ya Ziwa, Mbowe mguu sawa kuwaongoza makamanda wa chama hicho, Lissu naye kuongeza nguvu.
Niliona kwenye mitandao ya kijamii Lissu anatarajiwa kuingia Tanzania kwa tarehe 25 kitu kama hicho, na sijui itakuwaje baada ya kitambo kirefu, na nadhani hata hii mikutano itakuwa na utulivu pia, na kama tulivyojuzwa tu kwamba wasitukane bali wakosoe vile vitu ambavyo yeye kama rais pia ataona ni sawa kuvifanyia kazi.
Ya kuwasili Tanzania. Ndio.
Kwa hivyo ni jambo jema na ndizo siasa ambazo tulizoea sisi wa Tanzania.
Ya, wameweka mikakati ya kuweka misingi mizuri ya siasa hizi kwa upande wa hivi vyama.
Naam, naam. Ndio. Ndio.
Okay, habari inaendelea nyingine hapa nasema mkutano uwekezaji kufanyika Zanzibar, lakini pia Samia apongeza vijana waliopata medali Uswizi. Habari imejirudia tena katika gazeti la Majira. Lakini pia Rais Samia azidi kukuna wananchi. Nafikiri kulingana na haya mambo ambayo amedumu kuyafanya.
Mambo anayofanya.
Yes, ni gazeti la Majira. Lakini gazeti la Majira ukurasa wake wa nyuma huku tunatazamia hapa ni habari za michezo. Anasema Simba Yanga ubabe wa pesa watawala kusajili. Lakini pia Yanga FC kumaliza kisasi kwa EF hii leo.
Sawa, gazeti la Wamachinga kurasa za mbele, Rais Dr. Samia akoshwa na ukuaji wa teknolojia nchini. Atoa pongezi kwa vijana wa Kitanzania kwa kufanya vema nchini Uswizi. Lakini Tanzania yashika nafasi ya pili katika mashindano ya Global Robotics Challenge. Lakini Majaliwa aitaka wizara iimarishe utaratibu wa kuwatambua na kuwaendeleza wabunifu wetu. Hii ni habari ambayo iko kurasa za mbele kabisa gazeti la Wamachinga. Lakini habari nyingine, Msigwa, serikali haitaacha kutekeleza miradi mikubwa. Na habari nyingine, Wamachinga, mgogoro walia na kuharibiwa kwa miundombinu mvua kubwa zinazonyesha. Habari hii pia iko kurasa za mbele wa gazeti hili la Wamachinga. Lakini habari nyingine, Profesa Nkenda awataka wazazi kuacha kuwaficha watoto wenye mahitaji maalum. Habari hii utaikuta kurasa za ndani gazeti hili la Wamachinga. Lakini ACT Wazalendo watoa pendekezo kwa serikali kuhusiana na deni la taifa. Habari zote hizi utazikuta kurasa za mbele. Lakini kurasa za nyuma za michezo na burudani, Ismail Sawadoga atua rasmi Simba. Ukiona jina lake lilivyo basi na namna litakavyokuwa likitamkwa na wachambuzi ama watangazaji wa mechi zile, basi kuna kituo kidogo sawa dogo. Lakini Yanga kulipa kisasi kwa EF leo, huku Simba Sports Club yatoa sare za 2-2 na SK ya Moscow huko katika kambi ambayo Simba wameweza kwenda. Hivyo ni vichwa vya habari ambavyo vimeweza kujiri kwenye magazeti kwa siku ya leo. Nilikuwa na Beatrice hapa na mimi ni Desderi na hii ni Hello City. Kumbuka usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube na bonyeza alama hiyo ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na vipindi mbalimbali ambavyo tutakuwa tukikuletea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Facebook, usisahau kutufollow na Instagram ili kuwa wa kwanza pia kujua mengi yanayojiri kwa upande wa habari, michezo na mengineo mengi.